Shoto wananiita hati. Nataka niongee hii mada ya Suluhu Hassan. Mimi na nataka niseme hivi, mimi ninalaumu Wakenya kwa uzito sana. Maana hao Wakenya wako na tabia mbaya na inanuka. Yes. Na mimi nataka niseme hivi, Madam Suluhu, hata unachelewa, fukuza wote. Fukuza wote. Wako na tabia mbaya, wakuje waibe masupermarket Kenya yao, waende wachomechome vitu kwa nchi yao, ati wanakuja kutafuta biashara Tanzania. Fukuza wote. Hawastahili kabisa. Ungeona vile hawana heshima hata kwa viongozi wao. Wanaweka mpaka viongozi wao kwa masanduku, wanatukana viongozi wao, ati sasa wanatorokea Tanzania. Mimi nasema kwanza wenye walikuwa wanataka kutafuta biashara Tanzania, si wengine, ni watu wa mlima. Ni watu wa mlima. Hawa watu wa mlima ndio wako na hii tabia kabisa. Ni watu wa mlima. Na ndio kwa maana mimi nataka niseme hivi, hawa watu wa mlima kila mahali ukienda wametawanyika kama mchwa.
Huyu mtu anafaa apigwe head kick.
Wametawanyika kama mchwa, wako kila mahali. Wanataka kuharibu nchi hii, tena waende waharibu nchi zingine. Na ndio unakuja unapata wanafukuzwa kila mataifa. Ukiangalia hawa watu wa mlima hawa ndio walionekana Vietnam wakiwa wameenda kuuza madawa ya kulevya. Hawa watu wa mlima hawa. Kwa hivyo mimi ninashukuru, hamkuonanga walichomewa vifaranga? Magufuli aliwachomea huko.
Si ana idea, hawezi travel.
Kwa hivyo wacha niseme hawa watu wa mlima, hii raundi tunataka kuwanyorosha.
Hawezi enda na Uganda.
Tunawanyorosha Kenya, tunawanyorosha nchi zingine. Tunawaambia hamtawahi inua kichwa. Hamtawahi inua kichwa. Watu wa mlima, hii raundi mtakijua, mtajua mjui. Mahali Raila anaingia mnanyoroshwa. Mahali Raila anaingia mnanyoroshwa.
Na wewe unapata nini?
Sasa Raila sasa ameshikana na Suluhu, nyorosha hao. Ndio tunasema hivi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii kitu imetendeka. Madam Suluhu umefanya vizuri sana.
Sasa tufukuze wa Burundi pia sisi.
Hii ujinga ambayo tuko nao kwa nchi yetu, tunataka tupeleke kwa nchi zingine, tutoke huko.
Yeah.
Hii ujinga tutoke huko. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye tunasema lazima tukuwe na nidhamu katika taifa letu.
Sasa tufukuze wa Burundi. Speaker, acha niulize huyu jamaa swali.
Tumekosa nidhamu kwa viongozi wa Kenya, tunataka kwenda kudharau nchi zingine. Mnadharau Mama Suluhu ati kwa sababu ni mwanamke.
Sisi
Bwana, mwanamke ndo anajua kunyorosha nchi bwana. Mwanamke ndo anajua kunyorosha nchi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii vitu mnakuja kusema sijui nini. Nataka niingie kwa mambo na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niseme hivi. Ukiangalia Uhuru Kenyatta, tukirudi enzi ya baba yake, alikuwa analala kwa farasi, mahali imefika anasema hapo ndio pangu. So kwa hivyo sisi tunajua hii familia imekula nchi ya Kenya zaidi. Na inafanya na hii familia inafanya na biashara za pesa za Wakenya nje. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii familia ya Mama Ngina tunataka ile kitu yenye iko, ukiangalia hata kwani watu wa mlima wangapi wanalala kwa viwanja? Wanalala kwa viwanja wangapi? Wangapi hawana kazi? Wacha nikuulize, ukienda kampuni ya Raila, manager ni nani? Ni Mkikuyu. Raila hana ukabila, lakini hebu enda kwa Mkikuyu, atachukua Mkikuyu wao aweke hapo.
Hakuna. Mwambie mbona aliweka Mkikuyu, si aweke Mjaluo mwenzake?
Anaweka Mkikuyu hapo. Angalia Wasomali. Wasomali wameajiri kila kabila. Wakikuyu makampuni zao wameajiri Wakikuyu wao. Enda uitishe loan. Ukiitisha loan, wakisikia jina lako ni Omondi, jina lako ni Odhiambo, jina lako ni Otieno, haupati loan. Lakini ikuwe ni Kamau, ikuwe ni Njoroge, ikuwe ni Moirore, wanapatiwa loan.
Usilie baba, pole sana. Tunaona umenyimwa loan.
Hawa Wakikuyu ndio wanamaliza nchi ya Kenya. Ni hao. Nikimalizia hivyo nataka niseme hivi. Mheshimiwa Wajackoyah, kiongozi mtarajiwa, kiongozi mchapakazi, kiongozi amebeba madigrii, kiongozi ambaye yeye ako na maono na taifa la Kenya, ako na maono na vijana wa Kenya, ako na maono na kina mama wa Kenya, ako na maono na taifa la Kenya.
Lakini si walikula chakula.
Tunasema Wajackoyah, hii wakati usirudi nyuma, na hii wakati usiachie mtu, na hii wakati tunatingiza mti, tunaenda kutingiza mti.
Mafala.
Ukiangalia ndugu yetu David alikuanga pale Matungu, akaenda akanyang'anywa mali yake yote. Na ni ndugu yetu amenyang'anywa mali yake yote, lakini Wajackoyah amekubali kumsaidia.
Maana ndugu yetu bana.
Kwa hivyo mimi nasema Wajackoyah, you are the president to be. Tumekutarajia na tunajua wewe ndio unatupeleka mbali.
Wewe pia kusaidia.
Thank you.